Chama. Mmesema ni Dr. Dela na nani?
Bakari.
Bakari. Hai mama yangu we. Hey. Dr. Dela na Bakari.
Usiseme kwanza, usiseme ni sisi. Ah, Makesa ndio yukwenda huku. Na mwanzo usitutaje. Shiro, wajua tumeletea kaka shida. Kesi. Itabidi tuende tukamwambie kaka kila kitu. Mwanzo wewe ndio umesababisha. Ni wewe. Twende.
Hizo pesa mie sieti sitawapa. Sawa dada, mimi hizo pesa nitawapa. Lazima mimi niwape hizo seti. Sasa kwa 20,000 nini ndugu yangu, 20,000 ndio mnataka mnitoe roho 20,000. Mimi mwenyewe namtafuta. Mimi mwenyewe namtafuta. Mimi mwenyewe namtafuta, mimi mwenyewe namtafuta.
Haji.
Niambie sasa.
Umemwona Dr. Dela na Bakari?
Mimi mwenyewe majina nasikia dokta. Mimi ndio nimetoka sasa hivi kuofishana nao madogo zangu hapo ambaye si Dr. Dela si ndo nani mimi hata si ndo nani.
Nakwambia hawa wanaume nikiwapata nitawaitia uwi. Wizi mwizi. 20,000 za chama wamechukua, ni kama wamemanipulate Chantel akuja afanye nini, achukue pesa ndani ya nyumba awapatie wao.
Eti umesema shilingi ngapi?
20,000. Wanawake wa chama wananipigia tokea asubuhi, mimi hakuna kitu nafanya. Ni vizuri kweli?
Hao ni wezi nakwambia. Dada, hao ni wezi. Yaani wewe hata cha kufanya. Wewe hata usina. Hao ni wezi.
Nitawaenda ninawaenda kwa makachero.
Ni wezi. Hizo pesa zitaendaje? Ah, ni wezi.
Hawa.
20. Alafu hizo 20,000 ndio niko nazo mimi. Sasa ngoja. Nawachochea. Yaani hapa ninakufanya nawachochea. Huyu Bakari na huyu sijui dokta nawachochea. Sasa wamesema natafuta. Ah, ngoja sasa. Lazima hii ngoma washaikoroga hii. Huyu mama anaisha kula kwake. 20,000 atachaji hivi vya chama akalipe. Kama vipi kwanza huyu? Sawa sawa. Sasa hivi hapo. Ah, lakini haina noma, haina shida. Kiasi kidogo. Ndo Dr. Dela ama? Anajifanya mjanja. Wakimbia sana tu. Lakini piga hata. Hata sihangaike na wewe. Hizo hela hizo. Zitakutoka. Yaani hela niko nazo lakini zitakutokea pwani wewe. Ngoja.
Brayo. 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 Yaani mimi nakuita alafu nini mbaya na wewe nakuita hii masaa. Eh? Ati nimekasirika. Yaani mimi nimekuita hii masaa yote wewe naye vipi bwana? Eh? Sasa nikwambie.
Lecho. Nani anakuongelesha hapo?
Huyu dada yako ndani. Ni Anita.
Ni kaka.
Amekuja. Wewe.
Ah.
Mbona uko na wasiwasi?
Eh?
Eh?
Ah, mi hata sina wasiwasi Anita.
Mbona anakuja ukitoka, kuja ukitoka?
Anita unajua hata mimi ni saa ngapi saa hii? Anita, mimi unajua sitaki kukaa hapa. Unaona? Mimi nataka niende zangu nitafute gagaboy.
Sisi hatujakula kitu kutoka asubuhi.
Ati?
Hatujakula kitu kutoka asubuhi, angalia. Mpaka mtoto analia. Kama uko na mia, hebu nipe hapo tena tukanunue chakula.
Mimi unajua Anita, mimi sina hata chochote mimi hivyo unaniona. Mimi hata nimetoka kuhangaika huku kumarandaranda zangu, nimetoka kutafuta mjengo saa hii. Mimi sijapata kazi.
Sasa angalia, mimi nanyonyesha, nasikia njaa, nanyonyesha, mtoto atanyonya nini?
Wewe fanya hivi Anita.
Eh?
Wewe fanya hivi. Wacha mimi niondoke niende nirudi, lakini mimi si feel vizuri.
Ah, we mimi
Mi nasikia kama mimi ni mgonjwa mgonjwa Anita.
mgonjwa wa nini?
Eh?
Mgonjwa wa nini?
Anita, wewe angalia, wewe mimi tutaonana sawa?
Wewe una shida gani wewe?
Wacha mimi niende narudi. Sawa Brayo, nakuja sawa?
Basi tupe pesa tukanunue chakula.
Anita, mimi sina pesa bwana. Ah, wewe wacha kunisumbua bwana.
Sasa mtoto atangaa tu kwa majirani, anaenda kwa majirani, majirani wananigombanisha, nipigie mtoto nitampikia nini?
Fanya hivi. Ona, wewe enda pale kwa duka ya Timo, mwambie akupatie chenye unataka.
Alisema nikopeshi tena.
Timo alisema kukopeshi tena. Na by
Unajua tunadaiwa shilingi ngapi pale?
the way ananidai.
Ananidai shilingi 600.
Mimi nilikwambia we, lakini ukoje kaka wewe, nakwambia kila siku lipa madeni hutaki. Sasa tutakula nini?
Angalia kaka boy kuna pesa yangu, acha nimfuate, sawa? Wacha nimfuate. Mimi naenda kurandaranda, lazima tupate pesa bwana. Brayo wewe. Wichi. Wewe achana na mambo ya sister yako huyu Anita huyu. Sawa? Mimi wacha niende nitafute chenye tutakula na kuja, sawa? So unajua vile mimi nakujenga. Wewe unajua ule ni msichana bwana, yule anaweza pata pesa bwana. Sawa?
Na Remi nikuulize, umemwona Chantel?
Hapana mama, sijamuona.
Hujamwona kabisa? Huyu mtoto. Njoo hapa. Nini mbaya? Umekuwa wapi?
Wakina Mariam.
Nimekuwa nikikutafuta. Ulikuwa kwa kina Mariam. Nakuuliza hivi Chantel, kuna pesa nilikuwa nimeweka chini ya pilo yangu, ni pesa ya chama. Yeza kuwa uliziona ukaeka mahali, ukaniwekea vizuri. Yeza kwa vipi hukuchukua na tuko watatu kwa nyumba, mimi na wewe na Remi? Na tuko watatu kwa nyumba, baba yenu hayuko. Hiyo pesa ilikuwa chini ya pilo. Una uhakika hukuona? Chantel, nataka uniambie ukweli. Pesa zangu ziko wapi? Pesa zangu umezipeleka wapi? Chantel, nataka uniambie ukweli. Umepeleka wapi pesa zangu? Nina uhakika unajua hizo mambo yao pesa. Pesa zangu umepeleka wapi? Unajua nitakuchapa.
Niliwapea Dr. Dela.
Uliwapatia kwa kazi gani?
Nilikuwa nikifanya mtihani shuleni, kina Michelle na Shiro wanakuja wananimwagilia maji, alafu wanaita watoto wengine wanakuja na wanachapa.
Sasa ndio uchukue pesa ya watu wa chama upeleke kwa Dr. Dela aje. Mwanzo mtoto wa kike unafanya nini na wanaume? Nilikutuma, mbona kuniambia mimi nikuje nisuluhishe? Fanya hivi, nataka uende unitafutie pesa zangu. Umesikia? Toka hapa. Na muone mtoto mjinga. Usipoleta hizo pesa Chantel, utatafuta pa kulala. Ona huyu mtoto. Hai. Utachukuaje pesa za wenyewe unaenda kupatia sijui Dr. Dela sijui Bakari? Usiporudi na hizo pesa wewe. Mtoto mjinga kweli, sijui watu siku hizi.
Sasa nitapata wapi Dr. Dela mimi? Nimechoka. Sasa sijui nitaanzia wapi. Nikirudi nyumbani mamangu ataniambia pesa na mimi sina pesa. Itabidi nifanye juu na chini nimpate Dr. Dela.
Ah, hata ndio ule pale Chantel. Sasa ndio mwenye tulikuwa tunakutafuta ile. Oh, kumbe huyo ndio Chantel mwenye mamake kwa anamzia jana.
Mnanitafuta tena? Mnanitafuta. Niko na stress nyingi sana alafu nakuja kunisumbua.
Wewe msichana, regesha pesa za mamako, acha wizi.
Wewe haukukuwa nyamaza, muuliza mwenzako vile nilimfanya. Na nyinyi achaneni kunifuatilizia. Ya ile siku ilikuwa kidogo. Sasa hii itakuwa more fire.
Utaenda kuibia mamako pesa ndio uende ukawalipe. Amnikome. Kwenda jiringa daktari ya kuja ni hiyo moja. Alafu tukukushika tutakuja mpaka tukumize. Mwambie.
Hey, Dr. Dela.
Ah, Chantel.
Dr. Dela?
Dr. Dela na Bakari wakuja watukidnap. Dr. Dela na Bakari wakatuchapa hadi wakatuumiza. Na
Mkachapo huyo Dr.
mama.
Dela mwamjua?
Mama, wani
Ashaanzisha bibi. Huyu si ndio mimi natafuta. Wacha nimwendee.
Mamangu.
Sasa wewe Chantel wewe, hata salamu yenyewe huna. Eh?
Chantel, mambo.
Wewe
Umefanya nini huku?
Na Mungu.
We Dr. Dela.
niambie rafiki yangu.
Dr. Dela Madini, nasikia ndo wewe.
Mimi hata nashangaa mtoto ananiambia sijui pesa zangu na alitutoroka. Mimi ndo Dr. Dela Madini, niambie sana. Wewe ulitutoroka siku ile wewe, hata mimi sitaki kukuona Chantel.
Long story short, nataka nikupe dini, usije
Kuna deal?
Mwanangu na bonga bonga la dini mwanangu, njoo twende.
Kuna deal? Aki walai. Sema.
Njoo tutembeze, njoo twende.
Nipe. Shante, wewe cheki tutachekiana. Wewe mtafute Gaga Boy, sawa? Mtafute Gaga Boy atakupatia deal, sawa?
Oya, dosko.
Wacha mimi niende nipige hii deal, safi Shante?
Twende mwanangu, vipi?
Wagwan. Sawa?
Twende.
Haya. Niambie na
Dr. Dela nimempata, alafu ananiambia niende kwa Gaga Boy. Na mimi nisipoenda na pesa mamangu nitauliwa.
kazi gani hiyo dadangu? Tumetoka huko kote paka huku, yani huko kote tumetoka paka huku. Unaniambia tu twende twende.
No, una maneno mingi keti bana kuelezea
Ah, mimi unajua kama huna kazi niambie tu mimi nirudi zangu bwana dadangu.
Hebu leta hiyo kitu yako kwanza nipime pime wewe.
Hii unajua hii ndio mimi nafanyanga usecurity soja. Hii ni chuma yangu ya usoja.
Na chuma ya doshi.
Unaona venye iko fit? Mi tena hata check, mi kazi ya security ukiwa na kazi yoyote mimi nakupigia kazi ya. Sasa mbona unatupa chuma yangu dadangu?
Hiyo chuma shika yako utachukua tu mida yako. Sasa hiyo hao watoto nilikuwa unacheza nao, hao watoto ni ulitumwa wachape.
Ati
Uko hapa na hiyo biashara.
nini niwachape tena? Mimi hiyo kesi mimi sitaki bwana. Kama tena wewe unataka kunipatia tena story ya kwenda kuchapa hawa watoto.
Hao watoto ulichapa ni wangu. Ushasikia, usinione nimesalimia Shantela hapo nikafikiria story. Nataka kudili na wewe, sawa?
Yaani ati hawa watoto nilichapa ni wako. Na mimi sikuchapa mtoto wote dadangu. Alikuwa Gaga Boy, alikuwa Gaga Boy.
Unajifanya unapenda moto. Gaga boy nini?
Si mimi dadangu, si mimi, si mimi, si mimi dadangu.
Gaga boy nini? Gaga boy nini? Ni wewe.
Ni Gaga Boy. Nisamehe, si mimi.
Habari nimepata wewe ndo ni wewe.
Si mimi Gaga Boy.
Mbona sijasikia ni Gaga boy?
Si mimi, nisamehe dadangu, rudisha.
Mbona sijasikia?
Eh?
Mbona sijasikia Gaga boy?
Ni Gaga Boy dadangu.
Wewe unataka kucheza na familia yangu wewe?
Si mimi dadangu, nisamehe tu. Ni Gaga Boy basi, wacha tumtafutie Gaga Boy basi, nitakusaidia
Wewe. Unanijua? Unaangalia sura inafanana watu wa kwenu.
Hapana.
Inafanana watu wa kwenu.
Hapana.
Wewe unacheza na watoto wa nani?
Oh.
Huyo Gaga boy nataka uniletee hapa, sawa?
Sawa, sawa.
No, wewe. Wewe mwangalie. Nataka Gaga boy, ukuje bila yeye utaona hiyo kidogo.
Sasa shida gani hizi sasa mimi napitia kweli jamani? Sasa hii ni maneno gani sasa Gaga Boy ananiletea sasa? Watu wanataka kuniua tu bure kwa vitu yenye hata mimi sijahusika. Yaani Gaga Boy ananifanyia hivi. Ananiweka kwa mashida yenye hata mimi sijui bwana.
Hey doctor. Oya. Kwani rada tena ni gani?
Ai, jitupie.
Mbona uko hapo maskani? Hebu kwanza simama kwanza. Mashida gani haya tena? Sasa umefanyika nini tena? Hebu sasa nielezee sasa.
Ai, jitupie rafiki yangu.
Hizi ni zako hizi.
Eh, bwana.
Ni nini unafanyiwa tena?
Sijui rungu yangu rafiki yangu.
Nielezee sasa. Mbona uko hapa maskani mwangu? Si wajua hii ni maskani yangu. Hebu nielezee.
Acha tu rafiki yangu. Gaga Boy ameniletea shida, ameniletea shida ndio unaona mimi napitia shida zote hizi.
Shida gani tena?
Gaga Boy ameenda kuchapa watoto wa wenyewe.
Watoto tena?
Alafu after kuwachapa amechukua pesa zao. Alafu sasa sijui kuna msichana mwingine ametokea huko amebeba gani. Ananiambia anaweza kuniua ati kwa sababu mimi nimechapa watoto wake, na ni Gaga Boy ndiye amesababisha hizi shida zote rafiki yangu.
Wewe ulikuwa na Gaga Boy ama kumeendaje?
Mimi nilikuwa na Gaga Boy. Lakini sasa hata mkicheza na mtu wewe venye tunachezanga na wewe deal rafiki yangu. Sisi tunacheza deal na ina succeed. Lakini Gaga Boy alichukua hizo pesa tena anapatia mtu mwingine bwana.
So ilikuwa deal yenu.
Ilikuwa deal yetu bwana rafiki yangu. Mimi lazima nitafute Gaga Boy, lazima nimtafute.
Na Gaga Boy mwenyewe ako wapi? Ako ndo amekuachanisha hapa hivi.
Mimi hata si Gaga Boy tumekuwa naye hapa. Ni msichana mwingine na amekuja karibu aniulie hapa.
Mashida jamani.
Jitupi. Wewe wacha mimi niende nimtafute Gaga Boy. Wewe tutaonana sawa rafiki yangu.
Sawa, wewe ndio mtafute wewe.
Nashukuru sana kwa kunisaidia.
Sawa, sawa.
Sawa?
Sawa, sawa. Na mambo zetu hizi. Acha nitamuelezea hapo.
Gaga Boy huyu ndiye alileta shida na yeye ndiye ananiletea hizi shida zote. Ah, Gaga Boy, hata afadhali nimekuona.
Mambo vipi ndugu yangu?
Ah, mimi hata usinisalimie rafiki yangu.
Ya.
Wewe unajua shida gani hizo unaniletea?
Sasa mimi kuletea shida gani? Kwa kukusalimia ndo shida ndugu yangu.
Gaga Boy, wacha nikwambie basi wewe saa hii wewe umeniweka kwa moto. Umeniweka kwa moto rafiki yangu.
Nimekuweka moto gani? Nimekuweka kwa moto gani wewe ndugu yangu?
Hey, Dr. Dela.
Niaje shilingi mikono.
Poa. Gaga Boy.
Mambo?
Wagwa. Mlimsaidia rafiki yangu kufanya ile kwa
Michelle
Tuliwasaidia lakini huyu Chantel ametuletea shida. Hata mimi hata Nicole wewe enda tu tutaongea baadaye.
amefanya nini?
Wewe enda tu tutaongea. Tutaongea.
Sasa wewe ngoja nikuulize kitu kimoja. Wacha njoo njoo, songa karibu, songa karibu.
Hapa itanibidi nifanye juu na chini ni msaliti Gagaboy, pia mimi nimweke kwa moto, la sivyo nitadedishwa.
We nini? Dr. Dela. Sasa shida yako ni gani wewe ndugu yangu? Shida yako ni gani? Mimi ndugu yangu wewe ndio ulinipa dili. Sasa mimi ndio unanichukia. Sasa shida iko wapi ndugu yangu? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Na wewe ndio ulinipa dili.
Wacha nianze mipango zangu.
Alafu sasa hivi unaanza kunichukia.
Kaka Boy, wewe kwa nini ulichukua hizo pesa ukapatia ule mtu? Kwa nini ulichukua hizo pesa ukapatia ule kijana?
Sasa hivi kweli ndugu yangu kweli uko na akili timamu? Si zile pesa tulipokonya zote. Mimi nilichapa karibu 10. Wewe sasa ulikimbia. Mimi nikachapa peke yangu.
Mi kama ni mimi Kaka Boy, mimi singepeana hizo pesa. Angalia hizo pesa venye sasa hizi zimeasha moto sasa.
Zimewasha moto gani? Mbona
Wewe hujui chenye kimetokea wewe.
sasa si uende straight to the point bana. Nenda straight to the point.
Kaka Boy, wewe sikiza. Wewe sikiza Kaka Boy.
Yeah.
Wewe unajua venye hizo pesa zimeasha moto.
Moto gani ndugu yangu? Moto gani?
Wewe hujui rafiki yangu. Wewe fuata ule kijana mwenye chukua hizo pesa ukampatia. Mfuate. Itakupatia hizo pesa. Pelekea Chantel pesa zake. Kaka Boy, mimi nakwambia mimi sitaki kesi. Sitaki kesi rafiki yangu.
Go straight to the point bana. Eh? Go straight to the point.
Wewe hujui rafiki yangu, mimi karibu ni uawe. Karibu ni uawe rafiki yangu kwa sababu ya hizo pesa. Na kupiga watoto wa wenyewe. Na wewe ndio uliwapiga watoto Kaka Boy. Wewe mwenyewe utasema penye ulianza. Mimi sitakuwa.
Sasa kati yangu mimi na wewe ni nani ambaye alimpa mwenzake dili? Si ni wewe ndio ulimpa dili ndugu yangu?
Kaka Boy, mimi nakwambia fanya hivi. Tafuta watu wakusaidie, uende kule jamaa akupatie hizo pesa uregeshe ule mtoto. Kaka Boy, mimi nimewekewa weapon. Nimewekewa weapon hapa Kaka Boy. Mimi karibu ni uawe rafiki yangu.
Ndugu yangu mimi nakosa kukuelewa. Weapon. Weapon si ni silaha ndugu yangu. Lakini sasa ndugu yangu mimi nakosa kukuelewa. Niambie shida ni gani?
Mimi sitaki kupoteza time hapa. Mimi nishakwambia Kaka Boy. Tafuta watu wakusaidie. Uende kule kijana akupatie hizo pesa za wenyewe. Regesha. Regesha.